Umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao akaniuliza jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Haleluya. Musa anamwambia mimi niko ambaye niko. Sasa hapa Musa alipata jina la niko. Sasa angalia. Lakini bado Musa akaendelea kumwambia, wakiniuliza nani? Mungu anamwambia niambie niko. Mungu anatoa maelezo kwa Musa. Angalia Kutoka 6 pale mstari wa 2, Biblia inasema hivi: kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova, nami nilimtokea Ibrahim na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao. Sasa Mungu anaamua kumpa maelezo ya ziada kwamba Musa, kwa Ibrahim nilikuwa hivi, kwa Yakobo nilikuwa hivi, kwa Isaka nilikuwa hivi, lakini kwako Musa, kwa sababu umeongea sana, kwako mimi nitakuwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa alivyoondoka pale, alifanya vitu ambavyo Ibrahim hakufanya, alifanya vitu ambavyo Isaka hakufanya, alifanya vitu ambavyo Yakobo hakufanya. Sasa nenda kwenye huduma safari hii, kipindi hichi, fanya kitu zaidi ya baba yako uone. Wewe si Mungu huyo. Huyo si Mungu. Wewe mtoto wewe, umetolea wapi upako design hiyo? Huyo si wewe mtoto. Shika adabu yako mtoto, unapigwa makwenzi mpaka uje kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana watu wengi wanataka kwenda kwa design ya mapokeo mapokeo tu, kwa sababu Ibrahim alifanya hivi basi uende kama hivi. Wewe Mungu ni mpya kila itwapo leo. Anakuwa mpya kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Na ndio maana kuna mtumishi mmoja huku duniani anatuchekeshaga sana na tunacheka kwa kweli. Anasema wakati ameanza kutumika alikuwa akitembea watu wanaona wanaanguka wenyewe. Kwa hiyo kwenye dini yake akamwambia, wewe kijana wewe, hii si Mungu huyu. Huyu si Mungu kabisa. Kwa sababu kwenye dini yao hawajazoea hivyo vitu. Baba yake hajawahi kufanya kitu kama hicho. Sasa hebu fikiria ainuke Ibrahim, alafu aje mkute Musa ananyosha fimbo tu hivi baharini. Wewe Musa, Musa, Musa. Mimi sijawahi wewe Musa. Haleluya. Aongee mara mbili, ni fimbo tu. Bahari pia inapasuka. Lakini Ibrahim hakufanya, Yakobo hakufanya, Isaka hakufanya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa mimi nakuonyesha njia, ninakufundisha kukuonyesha njia, lakini utakapotoka kule, wewe ndio upako, wewe ndio nguvu za Mungu, wewe ndio kila kitu, wewe ndio risasi, wewe ndio mshale, wewe ndio mkuki, wewe ndio unapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wako aonekane zaidi kuliko Mungu niliyekuwa naye. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninakusaidia kama Ibrahim, nakusaidia kama Isaka. Amen. Umri wangu sasa hivi umefika miaka 40 kwa mujibu wa Biblia 70 au 80. Kwa hiyo nikipiga hesabu 42, jamani, kujihesabia muda wa kwenda kuondoka sio mbaya, sio dhambi, ni mpango wa Mungu. Sasa hivi na 42. Sasa wewe unafikiri utapangaje budget kama hujui miaka kuondoka? Tuseme za ukweli. Angalia mwingine anasema tu uchuro. So uchuro ni mpango wa Mungu. 42 sasa hivi. Biblia inasema 70. 70 tu 42 nabaki ngapi? Tupige hesabu. Ngapi? 28. Mbona sogea karibu sana. Lakini Biblia inasema akiwa na nguvu 80. Kwa hiyo tupige hesabu ya 80. Sasa kwa sababu mimi natembea na Bwana, namwamini Mungu nitaenda kwenye 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama 100 nitafanikiwa kuona watoto wangu wa kiroho, wajukuu zangu wa kiroho, vitukuu vyangu vya kiroho vikitembea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Wakitikisa ulimwengu.
Mount Rock wakitokea watu ambao wakikanyaga mapepo yanakimbia, wakipita nguvu za Mungu zinaonekana, wakienda Bwana anaonekana, wakisema wewe Bwana anaonekana, wakisema amen imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Danieli 11:32 nasema watu wamjua Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Jenga uhusiano wako vizuri na kumjua Mungu. Utafanya vitu ambavyo dunia haijawahi kufanya, ulimwengu haujawahi kufanya. Maandiko yanasema kwamba Mungu atafanya miujiza isiyokuwepo kiasi kwamba masikio ya watu wakisikia. Nenda kaangalia sasa hivi watu wanatembea na nguvu za Mungu ambao zamani tulioanza injili, kwa wale walioanza injili hawajawahi kuona hivyo vitu. Na ndio maana wameweka taratibu kwamba Mungu hapendi hicho. Mungu mpaka staili ya kuanguka pepo, kwamba pepo akianguka aanguke staili hii. Lakini pepo ni pepo. Kwamba ameangukaje? Ameanguka huyo sio Mungu. Huyo si nani. Pepo ana formula. Mimi nishaona pepo mtu kapiga mchomo kama kwenye nani? Kwenye maji. Ka! Hapo akasema na kichwa, miguu iko juu. Sasa unaweza kusema hey, hii hapana. Mwingine nikaona kana kwamba jiwe liko hapo, mzee alipiga kama mpira, kama vile anapiga kama. Tunakumbuka ile jiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapiga jiwe, jiwe linaruka kule. Amen. Haleluya. Mjue Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mjue Mungu kwa jina la Yesu. Biblia inasema watu wamjuao Mungu wao ni majasiri kama simba, hawaogopi. Majasiri kama simba, kwa sababu unamjua aliyekuita, unamjua unayemwabudu, unamjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekupigia hizi hesabu ujue kana kama naenda kwenye 100. Kwa hiyo nina miaka 50 na bado natakiwa niishi. Bwana atanipa. Na Mungu anisaidie nisipofuke macho kama Musa, nisiwe mzee sana kusumbua watu, nisijinyee, nitaenda kunya mwenyewe chooni. Kujinyea nao jamani kero. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme za ukweli tu. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine wazee wakichoka sasa hivi, Bwana si mchukue tu atangulie mbele za haki. Maana anatusumbua sasa wakati mwingine. Si ndio jamani? Tuseme za ukweli jamani, ni kero kweli tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia wengine anasema kwamba eti sio hivyo. Sio kama sipendi wazee wakae. Napenda, ila sasa jamani ikifika wakati waende. Haleluya. Amen. Sasa Musa alimjua Mungu kwa viwango hivyo. Na maandiko yanatuambia kwamba Musa alifanya vitu vikubwa sana kiasi kwamba vitu ambavyo havijawahi kufanywa kwenye historia ya Biblia huko nyuma kwa wanadamu. Sasa akaja mtoto wa Musa anaitwa Yoshua. Yoshua alifanya vingi, lakini historia inamkumbuka Yoshua kwa kuambia jua simama kimya mpaka niwamalize hao watu. Sasa atokee Musa pale, mimi wewe Yoshua, mimi bahari sawa, lakini wewe unaambia jua hii ni upo Joshua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua vipi bwana, inakuwa kuwa vipi? Baba huyu ndiye Bwana. Anakuambia huyu sasa. Lakini asante Yesu kwa sababu Mungu ni wa neema. Usitegemee kwamba anayofanya huyu, japokuwa alikufundisha njia ya Bwana, ndio utakavyoenda kufanya, utafanya zaidi ya pale. Na nisikilize nikwambie, kwenye Biblia ukisoma vizuri habari ya Paulo. Paulo alishikwa mkono na Barnaba. Amen. Kwa hiyo Barnaba akamtambulisha kwa mitume. Kwa hiyo kuna namna Barnaba alimfundisha kuhusu Mungu. Lakini nisikilize. Walienda walifika mahali wakatengana. Kila mtu akaenda njia yake. Na maandiko yanatuambia kwamba Bwana Yesu asifiwe sana.
Biblia inatueleza wazi kule kutengana kwao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walifika mahali wakatengana. Na maandiko yanatueleza specific kabisa kwamba Paulo alienda akiombewa na wale watu. Walimbeba kwa maombi. Lakini Barnaba ndo huduma yake iliishia pale. Hakuna huduma inayoendelea huko mbele ya Barnaba hata kukemea pepo. Yaani maana yake wewe kazi yako Barnaba ulifanya mpaka hapa. Hii ni huduma ulioishia. Huyu mtu kashamjua Mungu, kashaenda. Kwa hiyo katiza huko. Paulo akaendelea mbele. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Na alifanya vitu vikubwa sana. Lakini Barnaba iliishia pale. Kwa hiyo wakati mwingine kwenda na mtu alafu mkatengana, wakati mwingine sio dhambi. Mungu anataka akuchepushe tu, aende akufunulie na wewe Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Kutoka 33 mstari wa 13. Kutoka 33:13. Kutoka 33:13 ni habari ni Musa, narudi kwa Musa. Maandiko yanasema hivi. Kuanzia mstari wa 12. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe unaniambia wachukue watu hao, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nao umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Huyu ni Mungu anamwambia. Sasa ukisoma hapo kwa ukiangalia vizuri kwa jicho la rohoni, utaona kwamba huyu Musa anamwambia nini Mungu? Ina maana Musa hamjui Mungu. Sasa anamwambia Mungu, nipate kukujua. Na huku ni Kutoka 33. Ukisoma Kutoka kuanzia pale sura ya 3 na kuendelea, utakuta Musa alishajifunua kwa Mungu. Mungu alijifunua kwa Musa. Alijidhihirisha na akampa ishara na akatenda matendo makuu katika Misri, chawa, sijui kunguni, sijui nini na vitu kama hivi. Mapigo kama yote Misri. Mzigo ulikuwa yani hivyo. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Lakini mwisho wa siku amevuka huko kote mpaka bahari ya Shamu imeshamtii na kusaluti kwake kwa Mungu wa Musa. Bado anamwambia Mungu, nioneshe njia zako nipate kukujua. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kumjua Mungu lazima uendelee kujifunza kumjua kila itwapo leo. Leo anaweza akatenda kitu, kesho akatenda kingine. Sasa usiende na mapokeo ya jana, nenda mapokeo ya kesho, kesho kutwa, wiki ijayo. Maana tunaenda utukufu hadi utukufu. Mungu ni mmoja, lakini anapokuja leo ni mwingine, anakuwa tofauti. Kesho ni tofauti, kesho kutwa ni tofauti. Kwa kadri unavyotembea naye, akili yako iongeze ufahamu wa kumjua yeye. Na ndio maana wanafunzi walifika mahali wakakwama. Sehemu nyingine maandiko yanasema kwamba wanafunzi wa Bwana Yesu alipotuliza upepo akasema, upepo nyamazeni kimya, tulieni upepo, acheni kelele. Biblia inasema wanafunzi wakamaka, wakasema, ni nani huyu basi? Ni nani huyu basi? Hata upepo na bahari vya mtii. Walimjua Yesu akukemea pepo, kwa kuambia pepo waachie. Walimjua Yesu kwa design fulani kwamba kuponya wagonjwa. Walimuona Yesu akiwapa mikate na chakula, lakini kwenye masuala ya bahari hili ni geni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na mpaka leo hii ndivyo watu wanachanganyikiwa. Wamezoea utaratibu wao bila kujua kwamba Mungu ndio huyo huyo ambaye ni Yesu Kristo ndiye Mungu. Aliwaambia watoto, ninaenda kwa Baba, msaidizi Roho Mtakatifu atakuja. Alafu akasema mtafanya zaidi ya niliyoyafanya. Kwa hiyo leo hii wakitokea watu wanaomjua Mungu wao kutenda mambo makuu, akili za watu zinakataa, kwa sababu ni wanafunzi wa Yesu wanagoma. Hii haiwezekani, hii haiwezekani. Kwao haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kila kitu kinawezekana.
Madamu unamjua na uhusiano wako ni nani, wewe na yeye. Hilo tu. Unamjuaje Mungu? Ikiwa Mungu huko haiwezekani, ufahamu wako umegota hapo. Ndio maana kwenye maisha yetu wengine ukiwasimulia tu muujiza wanashangaa. Mungu yaani hawaelewi. Yaani wanafunzi wa Yesu ni wengi, lakini kuna shida kwenye ufahamu zao. Wapendwa, wana matatizo wengi. Na ndio maana Paulo aliwaombea Waefeso. Efeso 1:17 na kuendelea, utakuta Paulo anasema, Mungu wa Bwana wangu Yesu Kristo Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na roho ya maarifa katika kumjua yeye. Unaona maombi yalivyokuwa yuko vizuri, eh? Amen. Macho ya mioyo yenu yatie nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyeutenda katika Kristo Yesu, alipomfufua katika wafu, akaweka mkono wa kuume wa Mungu juu sana kuliko ufalme wote na nguvu na usultani na kila jina liitwalo, wala si ulimwengu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka juu ya vitu vyote, katika yote. Na Kristo Yesu ni nani? Watu wengi wanamjua Mungu kwa kipimo, na ndio maana vitu vingine vikifanyika ulimwenguni akili zinagoma. Lakini Mungu ni mmoja katika Kristo Yesu, na amegawa vipawa aina mbalimbali. Kama wewe uponyi, fundisha neno la Mungu. Kama hujapewa hiyo, fundisha neno la Mungu. Sasa kwa hiyo usije kaona kama watu wakipona kwa design fulani, huku nini, huku nini, unasema si Mungu. Mungu kwako, lakini Mungu ndio mmoja, na mbinguni utaenda, hautaacha wewe, utaenda. Ila timiza huduma. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Fungua kitabu cha Mathayo. Mathayo 16 mstari wa 13. Nikuonyeshe mfano pale. Biblia inasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria na Filipi,